Itoshe kwamba tunapomchagua diwani kwenye kata awe ni msemaji wa sisi vijana, kwa sababu kundi kubwa katika idadi ya watu ni vijana. Kwa hiyo tunataka diwani anapokwenda aende kuchukua ajenda za vijana, awe msemaji wa vijana, awe mwakilishi wa vijana, kwa sababu huwezi kuwa diwani alafu uongelee ajenda za vijana, lakini huwezi kuwa mbunge ukawa wewe hauchukui ajenda za vijana. Tunataka tuwe na mbunge, tuwe na diwani ambaye sisi kama vijana tunampa ajenda zetu anaenda kuzifanyia kazi. Mimi nizungumze mambo kadhaa kwenu viongozi. Kwanza, viongozi tunapaswa kuwa na nidhamu kubwa sana. Viongozi tunapaswa kuwa na nidhamu kubwa sana. Bila nidhamu huwezi ukafanikisha jambo lolote lile. Mtu yeyote anapotafuta mafanikio hata ya maisha binafsi, lazima awe na nidhamu ya kutumia muda wake, lazima awe na nidhamu ya kutoa jasho kwa ajili ya kile kitu anachokifanya. Bila nidhamu hatuwezi kufanya jambo lolote. Lakini pia naombeni muheshimu viongozi wenu. Hebu tuwe kitu hichi kimoja, kwa sababu bila umoja hatuendi kufanikiwa, ila tukiwa wamoja tunakwenda kufanikiwa. Jambo jingine, wajibu. Viongozi wengi hatuwajibiki, ila tunapenda kunyosha vidole. Nimegundua viongozi kwenye kata hawafanyi ziara kwenye matawi, ila wao kulaumu viongozi wa wilaya kuto kufanya ziara kwenye kata wamekuwa mstari wa mbele. Huo yani, hayo mambo yananishangaza sana. Kwa hiyo tusipende kunyosha tu vidole, tuwajibike. Unapotaka mwenyekiti wa wilaya aje afanye ziara kwenye kata, wewe umefanya ziara kwenye matawi, umefanya vikao. Unaposema mwenyekiti aitishi mikutano, aitishi baraza, wewe umefanya baraza. Tunapoitisha baraza la wilaya, kata zote lazima ziwe zimefanya mabaraza na taarifa zote lazima zije katika ofisi ya umoja wa vijana. Tunaelewana? Kwa hiyo mimi sipendi unafiki, ila niwaambie, sitarajii mtu aseme mwenyekiti wa vijana wa mkoa hajafanya ziara kwetu kama yeye hajafanya ziara kwenye matawi.
Niseme tu kwamba sisi kama vijana tuna changamoto mbalimbali kwenye wilaya yetu. Changamoto ya kwanza vijana wamezungumzia ni changamoto ya michezo. Nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye hilo pia ulichukue, lakini na madiwani pia nao wazingatie, kwa sababu pia wanapewa vifaa na wafadhili mbalimbali, wamekuwa na wao pia wakivipeleka wao baada ya kuwakabidhi vijana, kwa sababu idara ya michezo ni idara ya vijana. Wanapopeleka wao, maana yake wanakosesha nguvu hao vijana ya kuaminika kwa vijana wenzao, kwa sababu michezo ni sehemu ya vijana. Lakini jambo jingine ni jambo la mikopo kwa vijana ambayo pia ina changamoto, lakini tunaamini pia serikali itakuja na majibu namna gani wataanza kutoa mikopo na upya, kwa sababu walikuwa wameisitisha kwa muda. Lakini pamoja na kuisitisha kulikuwa kuna changamoto nyingi sana huko nyuma. Mikopo ilikuwa inatolewa vile kindugu ndugu vile, lakini vile vile kuna vijana walikuwa hawapati mikopo, lakini pia kuna changamoto vijana wengine pia walikuwa hawarejeshi mikopo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.